Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba kuna vitu vitatu vinavyopima tabia yako. Vitu hivi vitatu vitapima tabia yako, lakini pia vitu hivi vitatu usipokuwa makini vitakufelisha kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani baada ya utafiti, kusoma maandiko matakatifu na kufanya research mbalimbali, nilikuja nikagundua kwamba watu wengi ambao mpaka leo wamefanikiwa waliweza kutawala hivi vitu vitatu, lakini watu waliofeli kwenye maisha wameshindwa kutawala hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni madaraka, cha pili ni pesa, cha tatu ni zinaa. Ukifuatilia watu wengi ambao ni viongozi wakubwa, watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali, ni watu ambao madaraka yao hayajaweza kuwashusha, lakini pesa wameweza kuzitawala, lakini pia na zinaa wameweza control. Ulishawahi kuona ni mtu upo ofisini, lakini mwingine badala ya kuendekeza utu wema anaendekeza zinaa, au mwingine anatumia pesa kwa namna ya kuwashusha watu wengine, au mwingine anatumia cheo chake kwa ajili ya kuwakandamiza watu wengine. Sasa ukitumia in the negative way, jua utapata na matokeo negative, lakini ukiweza kuvitawala, kutoendeshwa na madaraka, kutoendeshwa na pesa, kutoendeshwa na zinaa, nakupa uhakika utafanikiwa sana. Nikiwa na maana gani? Chukua tu, fuatilia mtaani tu, wanaume wengi au wanawake wengi ambao wamefeli kwenye maisha, wengi walipoanza masuala ya zinaa, au wengine walipoanza kutumia fedha vibaya, au wengine walipopata kiburi cha fedha wakashuka, au wengine walipopata kiburi cha madaraka wakashuka, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ajikwezaye atadhiliwa na ajidhilie atakwezwa. Kwa kuna vitu hivi vitatu ningependa visije vikawa ni chanzo kikubwa cha kukuondoa kwenye nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kufanikiwa na nguvu ya kufanya na kuwa mtu mkuu. Chukulia mfano mzuri tu hata huduma mbalimbali za kimungu. Ukifuatilia wale watumishi wanaoshuka kwa speed ni wale watu wanaoendekeza zinaa au wenye tamaa na pesa au tamaa ya madaraka. Chukulia tu viongozi wakubwa serikalini, chukulia watu tu hata mtaani kwenye familia yako tu, kipindi kile mkiwa nacho au kipindi kile ukiwa bora unaweza control haya matatu, ulikuwa vizuri, lakini haya matatu yalipoanza kukuingilia yakaanza kushusha. Chukulia mfano tu, ndoa inakuwa na furaha, lakini mwanamke mwingine anapoingia au mwanaume anapoanza kuchiti au mwanaume anapoanza kuchiti, mwanamke anapoanza kuchiti, unashangaa ndoa inaharibika, uchumi unaharibika, kila kitu kinavurugika. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, Mungu ameweka nguvu ya kutawala kwenye maisha ya mwanadamu yeyote ambaye ana uwezo wa kuvitawala hivi vitu vitatu: madaraka, pesa na zinaa, visimtawale bali yeye avitawale. Leo naomba Mungu akupe nguvu ya kuweza kutawala hivi vitu vitatu ili vyenyewe uvitawale na ili ufanikiwe kirahisi sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.